Kindiki, rafiki yangu, ndugu yangu tangu zamani, na unakaribishwa hapa Marsabit, ujisikie huko nyumbani. The Deputy Governor, my friend, my brother Solomon Gubo Riwe, the First Lady of the county, Mama Alamitu Guyo Jatani, the CEO of National Land Commission, our own daughter Kabale, James Kamau, the County Commissioner and the security team, officials of the county government of Marsabit, all our distinguished guests, wageni wetu wote, wananchi watukufu wa Marsabit na wote ambao wamefika, hamjambo. Salamu alaikum. Kama mko na furaha, hebu mnionyeshe kwa mikono, kwa mikono. Bas. Your Excellency, we are honored indeed to receive you here today. Before I make one or two remarks, I want to recognize the presence of a few groups so that they can just stand up and wave to you, Your Excellency. The first group, and I apologize for our county assembly, they are all here, very supportive, and we hold them in high esteem. I want our county assembly members to stand up and wave to His Excellency the Deputy President, please, all of you. Makofi kwa MCAs wetu. Thank you very much. My brother Lekuton, you're already seated with him, and we appreciate your support. I want the county commissioner and the security team, please, to stand up and wave to His Excellency the Deputy President. Very good. Makofi kwa hao. Wanafanya kazi nzuri sana. I want all the CCs of the county government of Marsabit to stand up and wave to His Excellency the Deputy President. Very good. All chief officers. Very good. Makofi kwao. All directors and advisors of the county government of Marsabit, please stand up. Na wafanyikazi wote. Bas, thank you very much. Wazee, Council of Elders wa jamii yote ya Marsabit, wale wako hapa, msimame tafadhali. Aha, ndio hawa wote. Hawa ndio wanatushikilia, Your Excellency. Basi CEO wetu Kabale kutoka National Land Commission atakuja hapa awakilishe wale wengine, asimame. Kuja tusema jambo, lazima sauti isikike. Msichana ya nguvu. Dakika moja tu. Sasa jamboni alafu.
Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, watu wetu wa Marsabit, hamujambo? Hamujambo tena? Hamuna furaha? Kwa hivyo mimi yangu ni moja tu. Nilipewa jukumu na my governor, anafanya kazi mzuri sana kuleta nyinyi wote hapa. Tuko na amani kama watu wa Marsabit, pia sisi tukiwa Nairobi kule tunafurahia kazi safi anafanya kuleta nyinyi wote pamoja. Leo nilipewa jukumu, na ile jukumu nilipewa na my governor. Anajua yeye atamwambia His Excellency the Deputy President, na najua Excellency the Deputy President, tafadhali okoa, okoa mimi hapo sasa. Asante sana.
Thank you very much. First Lady ya county Mama Alamitu, kuja hapa dakika moja. Dakika moja tu.
His Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, the Governor of Marsabit, His Excellency Muhammad Ali, all visitors and all protocols observed. Your Excellency, I want to take this opportunity to welcome you to Marsabit County. Indeed, it is the cradle of mankind and has been proven to you. And I want to assure you that it is the most beautiful, vast, diverse county that the wind that is disturbing us today is giving the people of Kenya and especially Nairobi comfort. Karibu na karibu tena. Asante.
Thank you very much. Your Excellency, I bring to you apologies of other leaders of the county. Many of them were here on the first day of the event on Thursday, hoping that you will make it, but unfortunately, because of many schedules, you were not able to make it that day. So I bring the apologies. Honorable Naomi, she was here. Honorable Wario Ade from Northor missed his flight from Mombasa. CEO KEMSA, CEO NEMA, and many others were here the first day of the function. And I bring you their apologies. Your Excellency, watu wa Marsabit wamefurahi vile umefika na wanakushukuru sana. Vile vile wanashukuru serikali yenu ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Daktari William Ruto, ukisaidia yeye wewe mwenyewe. Tunawashukuru kwa sababu tumepata nafasi kadha wa kadha katika county. Tuko na viongozi wetu kama PS Kelo, naye amekuja siku ya kwanza hapa. Tumepata hiyo nafasi. Tumepata CEO ya Lands ako hapa, CEO ya KEMSA kijana yetu, na vijana wengi kutoka kaunti jirani, Chair Lady ya Ngef Rehema Jaldesa ambaye anatoka Isiolo alikuwa hapa siku ya kwanza pia vile vile, kulaki wewe. Tuko na PS Liban na CEO Nu kama jamii, na tunashukuru sana CEO wa KCB Paul Russo ni kijana wa pande hii, kijana yetu ambaye ako South Africa kutoka Laisamis ni kijana wetu. Kijana wetu ambaye ni CEO wa Northern Water Services Board ni kijana wa Laisamis. CEO wa NEMA ni kijana wa Northern kutoka kaunti hii Mamo. CEO wa Equalization Fund Guyo ni kijana wa kaunti hii, na tunashukuru serikali yenu ya Kenya Kwanza. Na tuko na Ambassador Galma Uhe kutoka kaunti hii. Tuko na Ambassador Sabdio ambaye anatoka Northern na yeye pia ni ambassador. Tunashukuru sana kweli, tumepata representation katika national government. Your Excellency, ile kidogo naomba tuangalie zaidi ni upande ya maendeleo. Kwa mfano, kaunti hii yetu tuko na wind ambayo mzuri zaidi katika Afrika nzima, na tumeconnect to the national grid 360 units to national grid. Lakini ni jambo la aibu, Your Excellency, Marsabit kama county bado tuko kwa generator na tuko gizani. Hiyo tunaomba tafadhali serikali hii yetu ambayo tunaipenda zaidi tuondolee hiyo aibu tafadhali. Hiyo na mko na uwezo na mnaweza na najua mko na nia, mtusaidie hapo. Vile vile, Your Excellency, barabara ya kutoka Sarima mpaka hapa Loyangalani, Your Excellency, tunaomba uangalie hapo. Barabara moja kule Saku headquarter ya county, mali inaitwa Bank Quarters, inaenda huko Diribgombo, Barasa mpaka Songa. City Road, jangili wanakaa katika kichaka kila wakati, wanaumiza watu wetu. Hiyo na kuomba Your Excellency tuangalie. Vile vile, Your Excellency, kuna mabarabara ya Rural Road Rehabilitation under the ASAL program EU funded ambaye imekuwa advertised katika kaunti nzima, iko Northern kule Sololo, Moyale, Saku na hata Laisamis, lakini kutekeleza hiyo wajibu sijui ni nini imekuwa shida. Watu wetu wa Kera, tafadhali uwahimize hiyo kazi iharakishwe, ndio watu wetu wapate hiyo mabarabara. Vile vile kuna soko kadha wa kadha katika county imekuwa advertised. Kwa mfano soko ya Sololo bado haijatekelezwa. Tunaomba Na tunahimiza serikali yenu ikiongozwa na Daktari William Ruto na ukimsaidia tusaidie katika hiyo sehemu mbalimbali. Ya mwisho, Your Excellency, kwa sababu ya wakati na mimi najua program yako uko na haraka kiasi, itafupisha hapo nikiomba yale tuliomba rais mwenyewe wakati alikuwa Loglogo, alitangaza within 2 weeks DCs watakuwa na hiyo ni sub county, na tunashukuru ya Kor na Ileret vile mmetuma DCs. Those DCs have reported and they are already doing their work. We are indeed very, very grateful. Lakini hii ya Sagante Jaldesa na ya Uran, na sisi wenyewe ndio tumejenga hiyo mijengo yote imekamilika. Tumekosa opportunities ya recruitment ya polisi na jeshi, na ilhali nyumba hiyo headquarters iko kamili, na kuomba vile umekuja na tayari His Excellency the President had pronounced. Wewe sasa ukiangalia nyuma kidogo, wale wafanyikazi ambao hawajatekeleza hiyo wajibu, ukituharakishia tutafurahi sana, Your Excellency. Mimi kwa leo nitafupisha hapo, ni kuhakikishie ya kwamba watu wetu hawa wa Marsabit County wako na imani, wako na furaha, wameweka amani kwa pamoja, jamii yote hawana pingamizi, hakuna tashwishi, na maendeleo tu ndio inaendelea bila wasiwasi. Nawashukuru sana jamii yote ambayo imekuja hapa kwa ajili ya hii sherehe, nasema asanteni, shukrani kubwa sana. Idara yetu ya culture ikiongozwa na Waziri Galwab na Mama Anna, hiyo department ya culture, hebu msimame juu nyote, msimame juu basi. Makofi kwa hawa kwa sababu wametekeleza wajibu wao. Asanteni sana. Your Excellency, watu wetu wa Marsabit, kura ya 2027 debe ya rais tumesema ni moja. Tunaweza pigania viti vingine ya governor, ya senator, ya wajumbe na viti vingine. Ndugu yangu, mpatie nafasi asikize hii kwa sababu nataka apelekee rais. Hii sitasema mpaka Lekuton awaachilie. Yes, amewachilia. Hapa Your Excellency tunasema 2027 political competition will be for the seats of senator, governor, woman rep, MPs and MCAs. The position of the president, debe itakuwa moja na itakuwa ni ya Daktari William Samoei Ruto, hakuna ingine. Watu wetu, hiyo ni kweli ama si kweli? Hiyo maneno ni kweli si kweli? Hebu mnionyeshe kwa mikono kama hiyo ni maneno ni kweli. So hapa sisi tumesema kwa kauli moja ati Daktari William Ruto ni nini? Ati ni nini? Ati ni nini? Two term. Maneno kidogo kidogo, hiyo hiyo low lying fruit ukimtufanyia, tumesema two term. Lakini tangu nisikie na nimeona kwa mbali vile unapanga sisi, vile county unasikiliza na unaendesha na maneno hiyo kidogo kidogo, in fact tunaweza kusema ni four terms, mbili ya William Ruto, mbili ya Kindiki profesa mwenyewe. Na hiyo mimi naona inanukia tu itakuja. Kwani hawezi? Kwani yeye anaweza? Hawezi? Anaweza? Hawezi? Daktari William Ruto amalize na yeye achukue, si ndio? Kwani iko maneno gani? Iko maneno gani? Fire si fire. Fire si fire. Umetufundisha ile ya noma, yeye atakuja kutueleza. Bas jameni, mimi nimefurahi. Your Excellency, sasa ni wakati wako kuja kuongelesha watu wetu kwa umoja. Sisi wote tusimame tukimkaribisha Deputy President wetu kwa makofi ya kilo jameni. Moja, ya pili, ya tatu, ya nne.
Funga